Baadaye wakaja wakasema mwaka mmoja. Sasa wanasema vinaweza vikaenda miaka 10 au vikapiganwa mpaka kizazi kingine kinachokuja. Ni kwa sababu gani?
Sasa hapo tunakuja kwenye malengo Mwakilembe.
Yes.
Ndio malengo ya vita yanakuja hapa.
Okay.
By the way,
Mm.
tulisha kuzungumza mwanzoni kabisa.
Eh,
Lengo la Myahudi wala sio hao Hamas. Unajua jana nilikuwa nazungumza kwamba Hamas walianzishwa na walikuwa wanafadhiliwa na nani? Na Myahudi. Sababu Hamas wasingesimama bila Myahudi.
eh, eh,
Wasingesimama bila Myahudi.
eh,
Myahudi waliruhusu Hamas wasimame.
mhm, mm,
Sawa? Kwa sababu hiyo Gaza Mwakilembe, hiyo Gaza unaiona, hiyo Gaza.
mm, mm,
Hiyo Gaza inategemea Israeli.
eh,
Sawa Mwakilembe?
eh,
Hiyo Gaza inategemea Israeli katika karibia kila kitu.
mhm,
Wanategemea hapo Israeli, chakula, umeme, internet, nini, wanategemea hapo Israeli. Hiyo Gaza hiyo.
mm, mhm,
Hawana mpaka mwingine wowote.
mm,
Mpaka ambao wanaotumia ni mpaka wa Misri. Sasa hivi ndio uko wazi.
mm, mhm,
Mipaka mingine inaachwa kidogo kidogo, imebanwa.
mm, mm,
Kumbuka kauli aliyoizungumza Benjamin Netanyahu Mwakilembe
mm,
mwanzoni kabisa,
mm,
alisema kwamba watu wote ambao ni tishio kwake,
mm,
tishio kwa taifa la Israeli,
mhm,
wanatakiwa wamalizwe.
mm,
Kwamba Israeli haitaki tena vitisho. Kwa nini amekwambia vita vitendea kwa miaka mingi?
ah,
Kwa sababu hawataki tena vitisho.
mhm,
Yaani hawataki tena wepo mtu pembeni anawatishatisha kama kinyago.
mm,
Jamani, hawataki. Yaani zile ambushi ambazo Hamas wanawafanyia.
mm, mm,
Huko Mwakilembe, unajua hivi, unajua kabla tarehe 7 kuna ambushi ilipigwa hapo nyuma.
eh,
Ilipigwa ambushi tarehe 2, kapigwa ambushi tarehe 5.
mhm, mm,
Unajua Hamas hawajaacha kupiga maroketi ndani ya Israeli.
eh, najua.
Tunafanya kwa miaka mingi.
Eh,
Isipokuwa Wayahudi walimruhusu Netanyahu, sawa, aingie madarakani, japo muda wake ulikuwa ushaisha, kwamba aingie tena ili wamtumie.
mm.
Kwa sababu Yesu ana roho ngumu.
Na ninakumbuka kwa sababu Naftali Bennett alisema kama mtu ambaye anaamini sana katika diplomasia, wakasema Israeli itaendelea kudharaulika, inahitaji mtu mwenye ngozi ngumu, na huyu Netanyahu sasa ikabidi arudishwe tena.
Sasa ngozi ngumu maana yake ni kwamba mtu ambaye anatoa kafara wananchi wake.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi nilikuwa nasikia jana
Mm. Yeah.
Israeli ameishiwa, anaandaa wanajeshi wengine.
Yeah.
Maana kwa sababu vita si vya muda mrefu.
Mm.
Vita si vya muda mrefu.
Mm.
Vita vya muda mrefu tukiwa na jeshi, huwezi kukaa vita vya muda mrefu bila jeshi.
Uh-huh.
Na kwa nini wanasema vita vya muda mrefu?
Mm.
Wanaamini vita vya muda mfupi ama siwezi kuwamaliza.
Yeah.
Na zote kuwamaliza. Kifupi ni kwamba huwezi kuang'oa Hamas pale.
Ah.
Kirahisi rahisi huwezi kuang'oa Hamas. Ila Mwakilembe,
Mhm.
Hamas ni picha halisi.
Mm.
Yaani Hamas ni wale wa Palestina wa mwanzo.
Yeah.
Wale wa Palestina wa mwanzo kipindi cha kina Arafati, kipindi kile cha kina Gamal Abdel Nasser, kipindi hicho.
Yeah. Mm.
Sawa. Wale wa Palestina, ile misimamo ya Waarabu wa mwanzo.
Mm.
Ndio Hamas, ndio hawa wale. Hamas ni wale wa mwanzo.
Mm.
Hamas hawajawahi kubadilisha misimamo kama ilivyo kwa Mahmoud Abbas, kama ilivyo kwa Fatah kule West Bank.
Mhm.
Na Fatah ilisumbua Israeli miaka mingi sana.
Mm.
Fatah miaka mingi sana, lakini sasa kwa sababu kwa nguvu kubwa, tumia pesa, piga ua na nini, viongozi wale wenye misimamo wakaja akafa, nguvu ikapungua, Fatah wakawa kama nani hawa, kama ACT Wazalendo au ADC.
Mm. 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 Mm.
Maana kuna vyama vya upinzani nchi hii vipo vinaibuka tu kwamba sisi hatutaungana na Chadema.
Yeah.
Yaani hivyo vyama unaviona tu kwamba sisi kwenye maandamano ya Chadema hatutakuwepo.
Mm.
Unavionea tu hapo tu.
Yeah.
Kuna bahasha.
Yeah.
Au mama kaita anataka kuongea na upinzani na vile ndio vimeibuka hapo sasa. Wamevaa na t-shirt zao na nini?
Yeah.
Ndio vimeibuka kama unavyoona TLP ni TLP. Umeona?
Yeah.
Kwa Viko vyama vingine ambao vinakula vinapewa bahasha alafu ndogo tu wapende 50,000 50,000 yao. Wapende 50,000 50,000. Kuna 50,000 50,000 wameshaibuka.
Ah.
Sisi hatuna mpango wowote na Chadema sisi.
Mm.
Tumemuunga mkono mama, tuko na mama.
Mm.
Sasa unajiuliza chama cha upinzani kinamuunga mkono mama.
Mm.
Na chama kipo.
Mm.
Tuna vyama karibia 22 nchini Mwakilembe.
Mm.
Wakituachana na mambo hayo. Kwa hiyo Fatah walienda baadaye, Fatah kona wakabidi wale tu maisha.
Mm.
Hata si tule maisha tu.
Mm.
Ndio West Bank hiyo.
Mm.
Hiyo ndio West Bank hiyo. Fatah alikuwa ni hatari.
Yeah.
Sasa Fatah alipokuwa ni hatari, ikabidi sasa ndo hawa Hamasi uchaguzi wa 2007 wakapambana wakasimama, walivyosimama tu habari ikawa imeishia hapo.
Mm.
Sasa wa Hamasi ni picha halisi ya wale wa Palestina wa zamani,
Mm. Mm.
wale ambao wanataka ardhi yao mpaka leo, wanataka uhuru wa Palestina mpaka leo.
Yeah. Mm.
Yaani wale wa zamani wale ndo hawa sasa hivi.
Mm.
Yaani Hamas ni sura za zamani.
Mm.
Ndo maana anakwambiaje Israeli kwamba tutapigana kwa miaka mingi. Marekani wanafikiria kuongeza bilioni 17 kwa Israeli kwa sababu kuwafuta Hamas, unawafutaje Hamas?
Mm. Mm.
Hamas kuwafuta huwezi kuwafuta.
Mm.
Na ili uweze kuwafuta Hamas ni viongozi wao wawili wakubwa hawa.
Mm.
Wawili wakubwa hawa. Sinwar ambaye yuko ndani ya Gaza hapo hapo, afu Ismail Haniyeh ambaye yupo Katari.
Yeah. Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo vikao vinafanyika sasa hivi.
Mm.
Kipo kikao kinafanyika, kimefanyika Faransa, kimefeli. Ndio hao masharti ambayo Israeli anataka mateka wake pasipo kusitisha vita.
Mm.
Na Hamas wanasema kwamba bila kusitisha vita hatuwaachii mateka. Kwa masharti ya Israeli ni magumu kuyafuata.
Mhm. Mm.
Masharti ya Hamas ni magumu zaidi kwa Israeli kwa sababu Hamas wanataka uhuru kabisa kamili.
Eh.
Yaani kwamba Hamas, yani kwamba wao Hamas wao, yani wao hawapoi na wala hawaboi na hawezi kuacha, wataendelea kupigana kwa miaka mingi.
Eh.
Kwa uchumi huo mdogo ambao wanao miaka mingi.
Eh.
Yaani ni mwiba bavuni mwako.
Mm.
Na pale Gaza, kwa nazungumza jana, pale Gaza pale ndio nyumbani kwao sasa. Yaani unajua Gaza ndio nyumbani kwa Palestina eh.
Mm.
Ukisikia Filisti nyumbani kwao sasa ndio Gaza pale. Yaani pale ndio nyumbani kwao.
Mm.
Na ile Gaza inachowasaidia ile Gaza, mashirika ya Umoja wa Kimataifa yamejaa pale.
Mm.
Kwa hiyo walivyohama kaskazini mwa Kilembe, ukaona serikali imerudi, ndio lazima irudi.
Mm.
So serikali bado ipo madarakani.
Ah.
Serikali bado ipo madarakani.
Ah.
Kwa sababu kwa asilimia kubwa wamejaribu kuwavunja nguvu, lakini bado ipo madarakani serikali.
Eh.
Kwa hiyo sehemu ambapo Israeli ataondoka, serikali itaendelea kuwepo kama kawaida mpaka pale ambapo Israeli atakapoweza kukamilisha malengo yake.
Mm.
Lakini je, anakamilishaje hayo malengo?
Mhm.
Kwa sababu mpaka sasa hivi vitu vimeshasambaa Makilembe.
Eh.
Vitu vimesambaa. Syria kule Israeli nayo ameingia, na Marekani ana majukumu mawili.
Mm.
Sasa anapambana na makundi yanayomuunga mkono Irani,
Yeah.
ambao pia unajua shida ya Marekani, unajua kwa nini ile operation ya juzi ilifeli?
Mhm.
Waliua watu ndio, lakini baadhi ya maeneo ilifeli.
Yeah.
Wewe majeshi wako wamekufa mpaka mjadili bungeni. Ndio shida ya mataifa kama hayo, mpaka bungeni mukae, tushambulie tusishambulie.
Ah.
Yaani bunge mpaka eti Biden atie amwage wino ndio serikali ya Marekani ichukue uamuzi wa kwenda kushambulia hivyo vikundi ambavyo vinaungwa mkono nani? Siku 5 mbele. Wanashambulia watu hawapo. Wakaua raia wa kawaida.
Mm. Mm.
Hiyo kambi ya Iraki, wale the Islamic Resistance Army of Iraq walikuwa washasepa.
Uh-huh.
Alafu unatangaza talipa kisasi, washasepa kwa wanakuja kuua Marekani, baadaye huyo ushambulia kaua raia.
Mm.
Sasa bado Yemen kugumu. Irani mwenyewe amechachamaa ukucha, yuko vizuri, kugumu.
Mm.
Kwa hiyo Israeli pale nilipokuambia atapigana muda mrefu kwa sababu malengo bado hajakamilika Makilembe. Na malengo ya vita, lengo kubwa la Israeli ni mpaka pale ambapo Hamasi na Hezbollah sio kitisho tena.
Mm.
Kwa inabidi Israeli ndani ya wiki mbili mbele tatu, inabidi aingie vitani na Hezbollah.
Eh.